Leo tupo kwenye kikundi cha Noely Group Mkulabi. Sasa tumkaribishe kiongozi wa kikundi aweze kutuelezea hatua ambazo wamefikia.
Tulianza kutengeneza sabuni tukitumia chupa za aina hii, chupa za maji ambayo yamekwisha. Tulikuwa tukitembeza mitaani. Baada ya muda tulipata wageni mpango wa Mwanamke Jasiri. Baada ya kupata wageni hawa walituelewesha, tukapata mafunzo. Mafunzo hayo yalikuwa kwamba walitushauri ikiwezekana tubadilishe package ambao kutoka kwenye chupa hii kwenda kwenye chupa nyingine, ambao tumefika kwenye mfumo wa chupa hii hapa. Baada ya kupata haya mafunzo tuliyatendea kazi, imefika mahali walituelekeza mpaka mfumo wa lebo tunapataje. Tumepata lebo, tuna vifungashio kama unavyoviona aina zote hizi tatu. Wateja wameongezeka, watu wamevutiwa pia na package, na pia katika hili janga la corona pia wateja wamezidi kuongezeka kwa sababu watu wanashauriwa kunawa mikono na sabuni, ambayo imefika mahali kwamba tukaona tutengeneze na package hii ambayo ni ndogo zaidi, ambayo mtu anaweza kuweka kwenye pochi yake. Hii mtu anaweza kaweka mfukoni. Kwa hivyo ndivyo tulivyofanikiwa na ushauri kutoka kwa Mwanamke Jasiri, mradi wa Mwanamke Jasiri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hatua hii tuliofikia.
Kupitia hiki kikundi tumeweza kunufaika. Mfano kama mimi nimenufaika hapa nilipo, niko mbali zaidi, nimeshajenga na nasomesha mtoto pia, na nimeweza kujifungulia biashara yangu hapa nilipo, biashara iko vizuri.
Basi tukiwa tunaendelea na kikundi chetu cha Noely, haikutosha, tukaona tujihakikishie kutoka kwa mteja wao ambaye amekuwa ni mteja wa kudumu.
Kwa jina naitwa Mrs. Ngonyani, ni mama mhudumu wa huduma ya duka la dawa Mkulabi. Wamejitahidi tena, wameleta kifungashio. Mwanzo tulikuwa tunanunua kwenye kikopo, tofauti na ya mwanzo ilikuwa ile povu kama ukitaka kufulia au kuoshea vitu chochote chooni, tulikuwa tunanunua haina povu sana kama sasa hivi, kama mnavyoiona.